Nimezindua hospitali ya wilaya ya Gairo ambayo ina ubora sawa na hospitali za wilaya zilizoko Dar es Salaam au Mwanza au Arusha, na hata ambazo zipo Malinyi, Mlimba na hapa Morogoro Manispaa. Lengo letu ni kuhakikisha tunajenga hospitali zenye ubora kote nchini. Na kwa upande wa elimu, lakini hapa kwenye hospitali nizungumze kidogo, lakini nitalikuta kule mbele lile ombi la mbunge wa Morogoro mjini. Lakini niseme pia kwamba kwa upande wa elimu niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa majengo ya kampasi mpya ya Chuo Kikuu Mzumbe, na asubuhi ya leo nilizindua jengo la maabara jumuishi au maabara mtambuka katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Uwekezaji huu kwenye sekta za huduma za jamii unalenga kuwasogezea wananchi wa Morogoro huduma za karibu zaidi. Hivyo vyuo hivi vinavyojengwa vitaongeza fursa kwa watoto wetu kupata elimu ya juu na kuviwezesha vyuo hivi kujibu mahitaji na kutatua changamoto zinazoikabili jamii zetu. Lakini mbali na kufanya kazi zote hizo, nimefanya kazi ya kuzungumza na wananchi. Nimezungumza na wananchi nikiwa Kilosa, nikiwa Kilombero, nikiwa Ifakara, na sasa nazungumza na wananchi nikiwa hapa Morogoro Manispaa. Madhumuni makubwa ya kuzungumza na wananchi ni kuwasikiliza changamoto zao kupitia wawakilishi wao ambao kama mlivyowasikia hapa wamesema mafanikio walioyapata, lakini pia wamesema changamoto zilizopo, ambapo mimi na mawaziri wangu tunazibeba tukazifanyie kazi ili wananchi tutatue kero zinazowakabili. Lakini vile vile niwashukuru sana tena sana viongozi wa dini na wazee wa Morogoro katika maeneo yote niliyopita kwa dua na saha na maombi. Tunawashukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa na maeneo kidogo muhimu ya kusisitiza, na nianze na upande wa viwanda. Kwa upande wa sekta ya viwanda, kama ambavyo nimesema, uwekezaji mpya na upanuzi wa viwanda hapa Morogoro ni ishara kwamba sera zetu za uwekezaji ni nzuri, zinatabirika na zinaleta matokeo. Hata zinapojitokeza changamoto, kama ilivyo desturi yetu, tunakaa pamoja, tunazungumza, tunazimaliza ili kazi iendelee. Hata kwenye ziara hii kule Kilombero tumetatua tatizo la miwa ambayo haikununuliwa msimu uliopita. Sasa wakulima wana uhakika kuwa miwa yao ile itavunwa na itauzwa kwenye kiwanda. Zaidi ya hapo, uwekezaji mpya na upanuzi wa viwanda ni ishara kwamba wakulima wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla ni wazalishaji wazuri wa malighafi za viwandani. Aidha, inadhihirisha kuwa soko tunalo hapa nchini na nje ya nchi. Rai yangu kwenu wana Morogoro ni kuwa endeleeni kuzalisha kwa wingi, kwani soko lipo. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, kihistoria Morogoro ni mkoa wa viwanda. Sasa niwaambie wana Morogoro, tunataka kurejesha ile hadhi ya Morogoro ya viwanda. Morogoro, tunataka kurudisha hadhi ya Morogoro ya viwanda. Nilisikia watu wamelala, nikasema au halijawafurahisha niache. Viwanda visifufuliwe Morogoro. Na tunataka Morogoro ikashindane na mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Tayari waziri wangu wa viwanda nimeshampa maelekezo ya kuhakikisha viwanda vilivyopo havifi, lakini vile vilivyokufa basi vifufuliwe, hata kama havitazalisha yale mazao walikuwa wakizalisha, lakini viwanda vile Vifufuliwe, zizalisha mambo mengine na viendelee na kazi. Tunafanya hivyo ili kutengeneza ajira kwa vijana wetu, lakini pia kukuza uchumi wa mkoa wa Morogoro. Nimemtaka aanze kwa kukifufua kiwanda cha vipuri kule Mang'ula na ikiwezekana kiongezewe uwezo zaidi. Lakini vile vile sasa hivi tunatoa ruzuku ya mbegu za mafuta na tunasisitiza wakulima walime mazao ya mafuta kama alizeti. Najua Morogoro mlikuwa na kiwanda cha Moproko ambacho kilikuwa kinazalisha mafuta. Hatuna budi sasa kuangalia uwezekano wa kukifufua na kuona kinazalisha tena mafuta. Uwepo wa reli na uwepo wa umeme wa uhakika kutoka bwawa la Julius Nyerere inafanya mkoa huu kuwa sehemu nzuri ya uwekezaji. Kwa kweli, ndugu zangu Morogoro, mna bahati. Reli zote mbili, ile ya MGR na ile ya SGR, zote zinapita kwenye mkoa huu. Lakini pia amesema mkuu wa mkoa hapa, Morogoro sasa ina umeme wa uhakika, na hii ndiyo itakayovuta uwekezaji ndani ya mkoa wa Morogoro. Nasaha zangu kwenu, acheni yale mamivutano mlionayo, tengeni maeneo ya uwekezaji. Wawekezaji watakapokuja wakute maeneo yako, waweke viwanda na waendelee. Kwa upande wa sekta ya miundombinu, mtakumbuka kabla ya kuanza ziara yangu tarehe 1 Agosti nilifika hapa Morogoro mjini na nilisafiri kuja Morogoro mjini kwa njia ya reli mpya kuzindua rasmi safari hizo. Nilikuja kuizindua na ninafurahi kwamba mlitupokea vizuri na tuliweza kuzindua stesheni ya Morogoro. Serikali yenu inaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ambayo italeta mageuzi ya kiuchumi. Reli ya SGR kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro na kutoka Morogoro kwenda Dodoma itakuwa na faida nyingi sana hapa Morogoro. Nirudie kutoa rai kwenu kutumia mradi huu ipasavyo ili mnufaike na usafiri huu wa haraka. Huko tuendako tunaenda kuifungamanisha reli ya SGR na miundombinu mingine kama TAZARA kitokea Kilosa na Ifakara na sekta nyingine ikiwemo sekta ya utalii kupitia hifadhi za Mikumi. Na Mheshimiwa mbunge wa Morogoro ndugu yangu Abud, la kuwa na hospitali ya rufaa. Nataka nikubaliane naye kwamba hospitali tulionayo sasa haikidhi vigezo kuitwa hospitali ya rufaa kwa ulimwengu wa leo. Hivyo basi, nilikuwa nazungumza na waziri wa afya na nikampa maelekezo aende akapekue kwenye vifungu vyake angalau apate bilioni 5 za kuanzia na tuanze ujenzi wa hospitali ya rufaa. Lakini ujenzi ule tuanze na hospitali majengo makubwa ya mama na mtoto, halafu tutakwenda kwenye wodi zingine. Ni hospitali ya rufaa, lakini tutaanza kwa huduma za mama na mtoto, halafu tutakwenda kwenye wodi nyingine, huduma za mama na mtoto zikiwa na mambo yake yote, vyumba vya upasuaji, ma ICU, kila kitu, lakini kwa huduma za mama na mtoto bilioni 5, na hiyo ndio sadaka yangu kwenu wana Morogoro. Halafu tutaangalia fedha za kujenga maeneo mengine. Kawaida hospitali hizi huwa zinajengwa kwa fezi 2 au fezi 3. Kwa fezi ya kwanza mama na mtoto, tutakwenda fezi ya pili, na jinsi tunavyopata fedha tutakwenda kujenga hospitali kubwa ya rufaa yenye vifaa vya kisasa hapa Morogoro. Mnastahiki, ndio maana nasema tutajenga. Sasa kwenye elimu, aya yesa yesa ye. Kwenye elimu kama ilivyosema hapa, tumejenga shule msingi, sekondari, vyuo.
Lakini pia tumejenga VETA kila wilaya ya Morogoro, kuna chuo cha VETA, chuo cha ufundi. Na vyuo hivi madhumuni yake ni kufundisha amali zilizoko katika eneo husika, ili vijana wetu wajifunze na baadaye tuwasaidie kupitia asilimia 10 za halmashauri na maeneo mengine waweze kujiajiri wenyewe kwenye maeneo haya. Lakini kwa sababu Morogoro inatanuka kwa viwanda na tuna dhamira ya kuifungua kwa viwanda, vijana hawa wa VETA tunawatayarisha waje waweze kuajirika kwenye viwanda tutakavyovifufua, na ndio maana tukaweka kila wilaya kuna VETA na hapa Morogoro Manispaa kuna VETA ya mkoa. Kwa hiyo wasia wangu kwenu kuvitumia vyuo hivi ili tujenge uwezo wa vijana wetu kuweza kuajirika. Lakini nyingine, kupitia REA tumefikia umeme kwenye vijiji 621 kati ya vijiji 669 vya mkoa huu wa Morogoro, na hali ya upatikanaji wa maji. Na kwa hiyo kama nilivyowapa maagizo REA wamalize vijiji vilivyobaki, lakini waende kwa kasi kwenye vitongoji ili watu wapate manufaa ya kuwa na umeme. Kwa upande wa maji safi na salama, ni kweli katika maeneo kadhaa nikipita naambiwa, mama, hatukudai, umeshafanya hatukudai, lakini najua kimkoa Morogoro bado mnanidai maji, ila imani yangu ni kwamba tukifika mwakani 2025 nitakuwa tumetekeleza kama tulivyoagizwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwa sasa kwenye vijiji tuko asilimia 65.5 na ilani imeniambia ni asilimia 85.